Platnumz na wimbo mpya ambao amemshirikisha msanii kutoka South Africa Focalistic, na wimbo wenyewe unaitwa IYO. Wimbo huu amewashirikisha ma DJ kadhaa na msanii ambaye ni mkubwa katika featuring hiyo ni Focalistic. Focalistic ni msanii kutoka South Africa, na Focalistic wimbo ambao umekuwa mkubwa katika Afrika nzima ni wimbo wa K-Star. K-Star ni wimbo ambao ali-release, then remix alifanya na Davido. So remix pia imefanya vizuri. So Diamond Platnumz ameenda na kufanya naye collaboration. Mziki ama type ya ngoma hizi kutoka South Africa kwa sasa hivi ni amapiano. So Diamond Platnumz release ngoma yake ya amapiano ambapo haja release ngoma yote ya amapiano, itakuwa ngoma yake ya kwanza ya amapiano. Sasa recently Diamond alikuwa amerelease Kamata, na katika YouTube Kamata haijafanya vizuri sana ukilinganisha ngoma yake ya Kamata na ngoma ya Harmonize Sandakalawe. Views zinapishana kidogo kwa sababu Diamond Platnumz ngoma yake Kamata ina views milioni 4 na Harmonize Sandakalawe ina views milioni 6. Sasa ile Kamata ya Diamond watu walienda na kuwa kama amekopi ama amerudia alichokifanya katika ngoma ya Tetema. Hakuna utofauti wowote, lakini amejaribu kuonyesha ubunifu wake kwa alipo drop ngoma yake hiyo. Lakini sasa ukiangalia Harmonize ngoma yake ya Sandakalawe, type ya ngoma hiyo pia ni kama amapiano, iko na amapiano fulani ndani yake. So ilifanya vizuri pengine kwa sababu ametumia mtindo ambao una trend sasa hivi wa ngoma hizo kutoka South Africa, maybe ndio maana ulifanya vizuri. Lakini kutoka WCB wasanii ambao wamefanya amapiano ni Mbosso, amefanya amapiano Kamseleleko featuring Baba Levo na Rayvanny. Pia kuna videos ambazo zilikuwa zina trend katika mitandao ya kijamii akiwa yupo na Baba Levo huyo huyo akifanya katika studio akifanya ngoma yao ya amapiano. So Diamond Platnumz amerelease hiyo featuring Focalistic na ni kali ngoma yenyewe, ukisikiza ni kali, mdundo ule unauelewa, mdundo wa amapiano. Wewe unaona vipi ngoma hii imetisha kweli ama tuseme amepitia na upepo ama ameenda na upepo tu wa mapiano? Unaona vipi ngoma hii ya Diamond Platnumz ya IYO featuring Focalistic? Ni ngoma ambayo imetisha sana ama ni ngoma ambayo katika kuirate unairate ngapi? Kwa sababu kwangu mimi inafanya vizuri, ni ngoma kali. Amewakilisha Swahili Africa, usio? It's a good thing we are going mbele mbele, ama sio? Sasa hivi ni time ambayo wa Afrika wanashikana pamoja, wanafanya kitu kimoja, tuna push mbele, au sio? East Africa inashirikisha South Africa, East Africa inashirikisha West Africa, yani Africa kwa ujumla tunafanya pamoja pamoja. Ukiangalia pia Burna Boy amefanya remix ya ngoma fulani ya amapiano kutoka South Africa, na maybe amekuwa motivated na kwa sasa hivi amapiano zinavyofanya vizuri. So it's a good thing, it's a good vibe, ama sio? We appreciate our music, we appreciate our artists now. All in all, we all one, au sio? One Africa, one nation, ama sio? So check out ngoma mpya Diamond Platnumz featuring Focalistic hiyo. It's about time sasa tunaisubiria tu video, tunajua video itatisha sana. So unaona audio yenyewe imefanya vizuri less than 2 days, less than maybe a week, it has gathered more than a half a million views. So it's a good thing, it's a good thing, ama sio? Thanks for the views. Usikose kusubscribe, kulike, share, comment, twende sawa, ama sio? Swahili Africa, Swahili Nation, Swahili Vibe, ama sio? Hashtag let's vibe.
Ololo, alala, ololo, alala, hey wena, wozala, hey wena, wozala.
Asante. Asante.